Sasa udanganyifu uko hapa. Wakati majira haya Bwana anamwaga roho kwa ajili ya kazi yake ili kuwaita watu nje kwa matendo na ishara za watu wapagani ambao hawawezi kusogea kwenye mikutano mpaka waone miujiza. Roho huyo atamwagwa kwa kasi kwa lengo la kufanya ishara za kiungu ili wale wasioamini waweze kusogea. Ndani ya kanisa hili la EAGT hapa Matamba kuna watu watachaguliwa walio tayari, wanaohudhuria semina, walioamua kutengeneza na Bwana, walioamua kujitenga na dunia. Bwana atawashukia, atawatumia muda huu, watatenda makubwa, watafanya maajabu ndani ya wakati huu. Hata kama ameokoka amemaliza wiki mbili, kama ataonekana kwenye mizani ya Mungu ya kwamba amtumie, amekaa sawasawa, amejizatiti kweli kweli, Roho wa Bwana muda huu atashuka ndani ya watu hao, watafanya makubwa, watafanya miujiza, watabadilisha hali ya hewa. Na ndio wewe na mimi Bwana anatutafuta muda huu, na tena anaongeza, anasema anawatafuta watu watakaoabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo roho na kweli ipo, roho na kweli inatafutwa kwako leo. Lazima uelewe ni majira haya watu kama hao wanatafutwa. Wakati wa pepeto ni wakati huo huo wanatafuta watakaoabudu katika roho na kweli. Maana yake kumbe humu ndani wapo wanaoabudu katika roho, lakini hawaabudu katika roho na kweli. Nitakufundisha kesho vizuri. Watu wa rohoni humu wamejaa, ni wengi, lakini watu wa kweli hawapo. Hujanielewa? Kesho nitakwambia vizuri, nitakufundisha hapo vizuri ili uone kwamba makanisa mengi ni makanisa ya kiroho. Mengi makanisa yaliyopo ni makanisa ya kiroho, lakini sio makanisa ya roho na kweli. Na wewe hapo unaweza kusema mimi ni mtu wa kiroho, lakini kweli unaye? Sasa Mungu anawatafuta watu watoke kwenye kuabudu katika roho. Maana yake hata ambaye anayeabudu mizimu anaweza kufanya meditation akaabudu roho. Mizimu inaabudiwa roho. Mafrimason tunaabudu roho. Meditation za kifrimason unaweza ukafanya Freemasonic, ni mambo ya roho. Na ndio makanisa yaliyojaa leo yanayoabudu rohoni na yanajiita makanisa ya kiroho, na ndio mengi yamejaa. Lakini Mungu anatafuta yatoke kwenye makanisa ya kiroho yaje katika roho na nini? Kuna utofauti wa kuabudu katika roho na kweli na kuabudu katika roho. Na kuna utofauti wa kuabudu katika kweli na kuabudu katika roho. Kuna watu wako katika kweli, lakini wako katika kweli peke yake. Ya kweli maana nitakuonyesha, nitakwambia kitu vizuri kesho hapo utaelewa tu. Pagumu sana hapo. Roho Mungu atakusaidia utaelewa kwa jina la Yesu. Lakini ninachotaka kusema kitu kimoja, jitahidi utoke katika roho, uwe katika roho na kweli. Hii ni maji na samaki. Lazima viwe viwili. Utakatifu na vitu hivi. Kweli, roho. Kweli, roho. Kweli, roho. Hakuna roho. Roho haipo. Roho hamna. Roho hamna. Roho. Kanisa la leo liko kwenye roho. Roho, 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 roho. Sasa roho wa shetani, roho wa kuzimu, roho wa mashetani, roho wa mababu. Kuna mtu ananielewa? Sasa Roho wake. Wakati roho wa Mungu amemwagwa kwenye kanisa, lakini shetani amemwaga roho wake. Naomba nikuamshe hapa. Wakati
Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Mimi ni mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Majira haya ninayo habari njema ya kwamba katika toleo ambalo tumelingoja kwa muda mrefu sana linaloitwa Kiapo cha Damu. Nadhani kwamba ni toleo ambalo ni mwendelezo wa ile albamu iliyopita inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Kumbuka toleo hili limebadilisha na kugeuza na kuwafungua watu wengi, na sasa tunaelekea katika toleo hili la Kiapo cha Damu tulilolingoja muda mrefu. Haya ndiyo majira Kristo aliyoyaruhusu na aliyokuwa ameyakusudia. Mimi na wewe twende tukabarikiwe katika toleo hili. Sasa nikualike kwa nguvu zako na fedha zako, twende tukalipeleke na kulisambaza toleo hili, kutokana na teknolojia imebadilika juu ya utendaji na upelekaji wa Injili, sio kama zamani ilivyokuwa. Sasa tunahitaji kufika masokoni, tunahitaji kufika vijijini, tunahitaji kufika television, tunahitaji kufika mahala pote kulipeleka toleo hili. Ni mimi na wewe tutalifikisha kabla Kristo hajarudi. Tunahitaji kuungana mimi na wewe tuipeleke Injili. Unaweza ukatumika pamoja nami kwa njia ya pesa yako ili tufike kila mahala. Fedha ndio inahitajika. Ninakusihi sana toleo hili liende kuwabariki watu wengi. Mimi na wewe tupeleke injili hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama kupitia hizo namba, tumtumikie Bwana. Asante sana.
Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Nataka tusome sasa nyinyi watu wote hapa tunapokuwepo hapa. Wangapi wana Biblia? Ni wako sana. Sasa nataka tusome hapa wote. Hebu tuanze sasa. Tuende 1 2 3. Tusome wote kwa pamoja kwa kituo kuanzia kwenye mwanzo hapo ambapo tumesoma hapo. Hebu soma sasa. Nataka nikuachie hapo tunapoendelea. Tusome 1 2 3. Ehe. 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 Mhm. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Mhm. Watu wa Mungu, naomba mtulie sasa. Tunataka kwenda kumalizia hapa. Niangalie saa yangu ni sasa. Oh, kumbe bado. Naona vizuri sasa. Au Yesu amesimamisha masaa? Yanaendelea. Nisikilize mtu wa Mungu. Sasa hapa ndio uwe makini kidogo. Katika muda wa mchujo unaoendelea kwenye kanisa kuna udanganyifu. Katika huu muda wa mchujo kwenye hili kanisa na kwenye makanisa mengine ya Mungu, kwa watu wa Mungu, mchujo unaoendelea kuna udanganyifu. Ndani yake kuna wokovu bandia, ndani yake kuna uamsho bandia. Ukisoma kwenye Ufunuo 12 utaona ya kwamba shetani alipotupwa, Biblia inaeleza kwamba shetani anajua wakati wake ni nini? Ni mchache tu wa kuishi duniani. Anajua, kumbe anajua unabii. Shetani anajua unabii wa kwenda kuuawa kwa dunia hii. Anajua kila ratiba ya Mungu duniani. Ni msomi wa Biblia vizuri. Na nimekwambia hivi, usitishwe na mtu anasoma Biblia sasa. Usitishwe na mtu anaomba sana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anaomba. Muda tulionao. Tuko kwenye mchujo, tuko kwenye hukumu ya upelelezi, tunapelelezwa kila mmoja asimame. Na ndio maana nakufundisha hiki kitu, kuwa na macho ya rohoni.
Kwa nini basi? Shetani ni roho na Mungu ni roho. Wote wanafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kumjua huyu ni roho ya shetani wa Mungu ni kazi inahitaji neno na Roho Mtakatifu. Kujua huyu ni wa shetani, huyu mchungaji, inahitaji weledi wa kujaa neno la Mungu na kushiba kweli kweli. Sasa sikiliza vizuri. Katika majira ambayo Biblia inazungumza, katika wakati wa mwisho Mungu atamwaga roho. Na huyo roho hajamwagwa toka misingi iumbwe, hajamwagwa hata kwa mitume. Mitume walimwagiwa roho siku ya Pentekoste, lakini neno linasema roho atakayemwagwa hajawahi kutokea duniani. Na atamwagwa lini? Atamwagwa kwenye kipindi hiki tulicho nacho, kipindi ambacho kina mchujo, kipindi ambacho kina pepeto la kanisa. Wakati mchujo unaendelea, kuna roho anamwagwa kwa ajili ya kazi moja. Nini kazi yake? Mungu ataachilia roho kwa watu wake ndani ya kanisa walio tayari kumtumikia. Mungu anatafuta watu awamwagie roho kwenye semina, awamwagie roho kwenye mkutano, walio tayari kwa ajili ya kumtumikia yeye katika wakati huu mgumu.
Na anasema hivi katika Ufunuo, katika mikusanyiko hii midogo unayoidharau ndiyo Roho wa Mungu atajihuzunisha sana kuwamwagia watu nguvu. Usidharau mikusanyiko hii. Katikati ya wiki ni muhimu sana kwako. Ukitangaziwa hapa, kimbia. Kuna fursa Mungu anaziachilia. Kuna watu watajaa Roho, na watu hao watakuja, watakutana na Mungu kwenye semina kama hizi. Wengine hawapo, wataonekana mbele za Mungu. Hawa watu ndio kweli ninawatafuta kuwatumia. Ndipo Bwana ataingia ndani yao, watajaa Roho. Na hiyo roho atakayejaa hapo, Biblia imeeleza watamwagiwa roho, watafanya ishara na maajabu
kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Wengine watakutwa na roho yule, watamwagiwa roho, watatabiri, wataona, watakuwa na matendo ya miujiza. Na yule roho hatoingia kwa mtu ambaye
hajawa tayari kujiweka tayari kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ndio maana nikasema kwenye kanisa hili, roho atakuja kwa mtu ambaye
amefungua moyo wake, amesema niko tayari kukufuata wewe. Sasa udanganyifu uko hapo.
Wakati majira haya Bwana anamwaga roho kwa ajili ya kazi yake, ili kuwaita watu nje kwa matendo na ishara za watu wapagani ambao hawawezi kusogea kwenye mikutano
mpaka waone miujiza.
Roho huyo atamwagwa kwa kasi, kwa lengo la kufanya ishara za kiungu, ili wale wasioamini waweze kusogea. Ndani ya kanisa hili la EAGT hapa Matamba kuna watu watachaguliwa walio tayari, wanaohudhuria semina, walioamua kutengeneza na Bwana, walioamua kujitenga na dunia. Bwana atawashukia, atawatumia muda huu, watatenda makubwa, watafanya maajabu ndani ya wakati huu. Hata kama ameokoka amemaliza wiki mbili, kama ataonekana kwenye mizani ya Mungu ya kwamba amtumie, amekaa sawasawa, amejizatiti kweli kweli, Roho wa Bwana muda huu atashuka ndani ya watu hao, watafanya makubwa, watafanya miujiza, watabadilisha hali ya hewa. Na ndio wewe na mimi Bwana anatutafuta muda huu. Na tena anaongeza, anasema anawatafuta watu watakaoabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo roho na kweli, ipo roho na kweli inatafutwa kwako leo. Lazima uelewe ni majira haya
watu kama hao wanatafutwa. Wakati wa pepeto ni wakati huo huo wanatafuta watakaoabudu katika roho na kweli.
Maana yake kumbe humu ndani wapo wanaoabudu katika roho.
Lakini hawaabudu katika roho na kweli. Nitakufundisha kesho vizuri. Watu wa rohoni humu wamejaa, ni wengi, lakini watu wa kweli hawapo. Hujanielewa? Kesho nitakwambia vizuri, nitakufundisha hapo vizuri, ili uone kwamba makanisa mengi ni makanisa ya kiroho. Mengi makanisa yaliyopo ni makanisa ya kiroho, lakini sio makanisa ya roho na kweli. Na wewe hapo unaweza kusema mimi ni mtu wa kiroho, lakini kweli ninaye. Sasa Mungu anawatafuta watu watoke kwenye kuabudu katika roho. Maana yake hata ambaye anayeabudu mizimu anaweza kufanya meditation akaabudu roho. Mizimu inaabudiwa roho. Mafrimason tunaabudu roho. Meditation za kifrimason unaweza ukafanya Freemason, ni mambo ya roho. Na ndio makanisa yaliyojaa leo yanayoabudu rohoni na yanajiita makanisa ya kiroho, na ndio mengi yamejaa. Lakini Mungu anatafuta yatoke kwenye makanisa ya kiroho yaje katika roho na nini? Kuna utofauti wa kuabudu katika roho na kweli na kuabudu katika roho. Na kuna utofauti wa kuabudu katika kweli na kuabudu katika roho. Kuna watu wako katika kweli, lakini wako katika kweli peke yake. Ya kweli maana nitakuonyesha, nitakwambia tu vizuri kesho hapo utaelewa tu. Pagumu sana hapo. Roho Mungu atakusaidia utaelewa kwa jina la Yesu. Lakini ninachotaka kusema kitu kimoja, jitahidi utoke katika roho, uwe katika roho na kweli. Hii ni maji na samaki. Lazima viwe viwili. Utakatifu na vitu hivi. Kweli, roho. Kweli, roho. Kweli, roho. Hakuna roho. Roho haipo. Roho hamna. Roho hamna. Roho. Kanisa la leo liko kwenye roho. Roho, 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 roho. Sasa roho wa shetani, roho wa kuzimu, roho wa mashetani, roho wa mababu. Kuna mtu ananielewa? Sasa mchujo uko hapa. Kuna watu ambao wako wamedanganyika na haya mambo, maroho ya mashetani. Sasa wakati ambapo roho anamwagwa, shetani amesha timing huu muda, na yeye huu muda amemwaga roho wake. Wakati roho wa Mungu amemwagwa kwenye kanisa, lakini shetani amemwaga roho wake. Naomba nikuamshe hapa. Wakati roho wa Mungu amemwagwa kwenye kanisa na shetani ameshaujua huo muda, na ndio muda ambao shetani amemwaga roho kwa kasi, na muda unaokuja atazidisha, maana roho wa Bwana muda unaokuja pia atazidisha roho. Yaani nataka nikwambie kuna ushindani ambao hujaujua. Kile kipindi cha Musa, Musa anatoa nyoka, Farao na yeye anatoa nyoka. Ili ijulikane nguvu ya Mungu, nyoka wa Musa anameza nyoka wote wa Farao. Hasa nini? Ili ijulikane hii ni nguvu ya Mungu, lazima ipimwe katika neno. Hautaijua. Isingethibitishwa nguvu ya Mungu kwenye nyoka wa Musa kama yule nyoka asingewameza wale nyoka. Manake hata nyoka wa Musa wangeonekana wote ni wakichawi. Kilichokuwa kinaonekana pale, Farao alikuwa anambishia Mungu. Anamwambia hivi, wewe Mungu. Kwa sababu Farao alikuwa ni gwiji la wachawi. Gwiji. Kule kwetu Usukumani kuna mzee mmoja ambaye ni marehemu. Alikuwa rafiki yake na bibi.
Hebu sema rafiki yake na bibi. Bibi yangu. Na bibi yangu ndio walikuwa marafiki. Maana nilikuwa nikamwona bibi ananisimulia habari zake. Huyo mzee wetu huko alikuwa anaitwa Mwana Marundi. Sasa ni mtu maarufu sana kanda ya Ziwa. Na wanamfahamu watu wa kanda. Na pale ukifika pale Ziwa Victoria, alikuwa akikanyaga hivi kwenye jiwe, kwenye mwamba, pap panatoboka. Akinyanyuka anaacha alama, pap panatoboka, panaacha alama. Na pale ukienda ziwani pale unaweza ukakuta miguu yake imeshakita ina alama hivi. Anaitwa Mwana Marundi. Alafu alikuwa anafika hapa anaweza kukuambia anasonta mti, akisha usonta hivi unaonyesha kidole unakauka. Au anapanda hindi hapo hapo, linakuwa hapo hapo, mnaambiwa nenda mkachukue mkachome mahindi. Akitokea huyo mtu sasa hivi hapa, si ndio Mungu wa Afrika? Si ndio watu wanatafuta hivyo mambo? Kuna walokole na wachungaji wanatafuta nguvu za kipuuzi, wataenda huko. Sababu hizo ndo zinatafutwa sasa hivi, zinatafutwa. Muangalie huyu aliyeinuliwa huko Mwanza, nadhani ndio mdogo wake na Mwana Marundi, Zumaridi, dada yake na Mwana Marundi. Na nawaambiaga kwenye mkutano, kama mjui, hii ni roho ya Mwana Marundi kwa Wasukuma imeibuka huko. Sasa hawaelewi kwamba huyu ana roho ya kizombizombi. Yaani mtu ana eti watu ndio wanaingia kwenye ibada yani.
Hiyo nguvu ya Mungu anaambia wanajeshi wa Mungu hao wanaingia.
Mnaona yale mazombi ya kwenye nini? Kwenye TV yani. Bwana Yesu asifiwe.
Udanganyifu unaendelea. Kwa hiyo jaribu kutofautisha. Maana yake Roho wa Mungu atamwagwa, watu wa Mungu wapo wanafanya kazi, lakini shetani atatumia uwezo wake mkubwa, atawaintroduce kwa umaarufu, atafanya saikolojia, atafanya udanganyifu katikati ya mchujo wa Mungu. Wangapi watakokotwa kwa shetani kwa miujiza? Wangapi ambao watasema no, tumegundua hapa huu ni mtego.
Sasa hapo ndipo kunahitaji neno na kukaa na kujifunza kujua mbingu. Na hizi ndizo silaha na kuamsha usikokotwe.
Roho za kutabiri sasa hivi zimejaa.
Hebu sikia. Sikia. Sikia hii hapa. Angalia hii. Angalia hiki hapa kitu. Sikia.
Hapo inatumika njia ya Yesu sasa.
Wanakiri neno sasa tayari kwanza. Anarudi, hebu sikiliza.
Hii kitu. Maana huenda hapo unasikia vibaya, kuna mambo. Na ungeona haya maajabu. Na kanisa limejaa. Ndio maana nakwambia Roho atamwaga, na ndio muda huu amemwaga. Sasa angalia hapa saikolojia. Angalia kitu kimoja hiki hapa. Sikia. Hebu sikia nikuonyeshe kitu kwanza. Hii saikolojia. Shetani nimekufundisha hivi. Hatatumia nguvu sasa hivi. Na hatumii vitu ambavyo umevielewa, anatumia saikolojia. Anafunga kwanza ufahamu wako. Anakuchomekea neno la Mungu kwanza katikati, anakuchanganya kwanza. Unachanganyikiwa. Anakuandika, anakusomea neno moja kwanza. Biblia inasema hivi hivi na hivi na hivi. Unasema hapa huyu kweli anahubiri. Alafu anarudi kwenye gia yake, kwenye sehemu ya target yake. Ameshakuchanganya huku, amekupeleka Yesu. Tamka neno Yesu. Tamka Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, wachawi wangu wote wataenda kukoma. Kwa jina la Yesu waondoke. Kwa jina la Yesu. Ameshakuweka tayari kwa Yesu. Anakuhamisha sasa mazimu. Kuna mtu ananielewa? Unanielewa? Wanafundishwa, nimekwambia. Ni juzi ni jana. Nilikwambia juzi kwamba ni semina. Haufiki kupewa nafasi ya kuitwa nabii uaibishe taasisi. Unapata shule. Mafrimason ni watu sensitive. Aogopa wale eti John Kunguri kuunganisha Freemason Matamba hapa mtaani. Matapeli hapa. Freemason Matamba hapa mtaani akuunganisha. Wazi wazi. Sio wajinga. Wanaangalia mtu mwenye akili. Na kule unafika unapelekwa unaingizwa shuleni. Hebu angalia saikolojia. Cha kwanza ameingia kwenye kama hapa anafungua anaingia kwenye ibada, anafika cha kwanza kabla hajaanza kuhubiri anaingia na unabii. Kuna mchawi yuko Tanga nataka nimuue hapa leo. Mtastuka kwanza hapa. Uwe mchungaji anaua. Na anapita na waangalia. Sasa askofu huyu apite tu hapo aingie. Kuna mchawi hapa yuko Matanga hapa nipe nimuue Matamba. Si mtashangaa leo askofu mambo gani haya? Auwe. Kwanza neno kuua ndani ya kanisa. Neno kuua mtumishi wa Mungu. Kisasi ni cha nani? Nani mwenye mamlaka ya kuua? Adui yako amekukosea, umeambiwa umuue. Wanasema usimwache mchawi, mwanamke mchawi afanyeje? Hiyo andiko haina maana hiyo. Pumbavu kabisa. Kwa hiyo uchawi na Freemason kitu kipi kikubwa? Nataka tu nikuulize kama hilo andiko nalitafsiri.